Bhailam, mume wangu kipenzi, wewe kwangu ni alfa na omega, yaani inamaanisha mwanzo na mwisho. Sasa nataka umwambie bi mdogo kwamba mimi ndio mwanamke pekee unayenipenda kwa dhati na sio yeye. Ili kumthibitishia hilo, naomba umwambie, afu nifuate unikumbatie na kunikisi.
Mume wangu kipenzi, naomba mwambie bi mkubwa kuwa mimi ni mke wako kipenzi na unanipenda sana na sio kuwa kushirikina.
Mwambie mume wangu, usiogope, nipo kwa ajili yako.
Yaya nalemaka, yaya nalemaka lolo. Ni wanadamu wabaya sana. Binadamu gani msiofadhilika, mkarudisha fadhila kwa mwenyewe? Mmenifanya mimi ni mjinga sana eti. Mmeichezea akili yangu. Unajua kabisa Maua nampenda, na unajua kabisa kwamba Maua nampenda, ukalifanya kosa na kuniletea Maua tayari ana kitumbo, umeniletea Maua tayari ana kijusi ndani, yaani mjamzito. Baya zaidi, ujauzito sio wa kwangu, ujauzito ule wa mhasimu wangu, mtani wa jadi tusiopendana, wanaamka yule kibonge. Ulikuwa unajua hilo, lakini unaniletea masiala eti. Nilikuwa nampenda sana Maua na nitaendelea kumpenda, lakini sitakusaidia, sitakusaidia mpaka pale utapomshauri Maua anyofoe kale kamimba kake. Kama atatoa mimba ni wa kwangu, kama sipotoa abaki huko huko, sitaki kumuona kabisa kwenye macho yangu, na wewe sitaki kukuona kabisa kwenye kilinge changu. Yaya, ondoka, toka! Yaya, nalemaka. Ondoka. Haina uganga.
Ukisikia nimekufa usiweke msiba, ila shelekea kwa sababu nalo mbaya. We maua, maua wangu, maua wangu.
Amka, kwani usiache pombe?
Hebu wewe nitolee, nitolee ulokole wako. Afu wewe unajifanya mlokole, kuna watu wana Juma lokole, watu wana Juma lokole.
Amka. Unajua kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Hufanyi kazi, una majukumu chungu nzima.
Achana na mimi. Unajua Maua, eti Maua. Hebu nenda. Nitokee hapa niache mwenyewe. Ila sherekea nalo mbaya.
Maua mdogo wangu, sasa hivi mambo yangu yamekuwa vululu valala. Kila ninalolifanya mdogo wangu linakuwa nuksi bin nuksi. Yaani sasa hivi sina msaada mwingine wote naotegemea zaidi yako wewe mdogo wangu. Yaani usiponisaidia wewe, mimi naenda kuadhirika haki ya Mungu tena. Mguu huu unavyoniona mdogo wangu, nimetoka kwa yule bwana wako mganga. Huwezi kuamini Maua, amenifukuza kama mdudu, yani utasema hanijui. Yaani hata kuniangalia usoni ameshindwa.
Na madai yake utoe ujauzito ili mambo yote yaende sawa. Ina maana ukitoa ujauzito mimi ndo atanisaidia mdogo wangu. Alafu sasa wakati niko njiani nikawaza mdogo wangu, nikafikiria hivi, unajua wewe na bwana Amka sasa hivi si hampo sawa mdogo wangu. Kifupi sasa hivi haupo naye, si ndio? Kwa hiyo sasa mdogo wangu, mimi kama dada yako ni heri umtumikie shetani mambo yako yaende mdogo wangu. Au unalionaje hilo shoga yangu?
Hivyo kweli dada yangu au? Mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hichi? Unataka nitoe ujauzito alafu iweje? Niwe kama wewe au baadaye nisizae niwe tasa? Nisikize nikwambie dada. Nitailea hii mimba kwa hali yoyote ile. Na lazima nimwambie mwenyewe bwana Amka. Dada, sifati njia zako mimi. Inatosha sasa dada. Inatosha. Kumbuka, kila mtu abebe msalaba wake.
Ukubwa mbaya, mbaya
He. He. Ah, mwaka unaumbuka mimi yake ya Mungu. Nakimbilia wapi sasa mimi? He, he.
Kwa hiyo hapa tumepata 380,000.
Huo ni mchele.
Huo ni mchele. Sasa katika nini maharage, nikwambia ni bagi gunia moja. Kwa sasa hapa sijui tunafanyaje.
Washewe bonge la shehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nimekuja kuweka oda ya mchele super. Nataka hiyo siku watu wale mpaka wachoke, yaani wale watoto wa Uswahilini wabebe kwenye mashati. Au unasemaje washewe?
Tutaonana baadaye.
Karibu.
Ndugu.
Kwa mimi nikusaidieje sasa? Na pia Maua, si nishakwambia usikanyage hapa kwangu? We ni mnafiki Maua. Yaani hakuna kitu ambacho utaniambia nitakuelewa. Hakipo. Wewe ni mnafiki pamoja na dada yako. Ni waongo, wachawi. Nilikuzuia ukanyaga hapa kwangu, kilichokuleta kitu gani?
Sawa Naomi. Da Naomi, ni kweli umenizuia nisije hapa. Ila mimi nina shida da Naomi. Hivi ninavyokuambia nina ujauzito. Na dada ananishauri nikatoe. Naomi, ni bora tu nitubu, bora tu nirudi kwa Mungu wangu. Nimemkosea sana Mungu. Na kitu sichokijua Naomi. Dada kiukweli hana mimba. Anatangaza tu huko mtaani kuwa yeye ni mjamzito, lakini hamna lolote, anawaigizia tu.
Karibu mume wangu.
Habari yako dada?
Nzuri.
Samani,
Bila samani.
kuna huyu mtu namuulizia, sijui kama utakuwa unamfahamu. Unamfahamu?
Yeah, huyu namfahamu. Alafu huyu si kichaa huyu. Yeah, yani kula kwake, kulala kwake naonaga tu ni majalalani. Maskini ya Mungu kaka watu. Alikuwa mzima kabisa huyu.
Ni kichaa?
Hey.
Unamaanisha nini kusema kichaa?
Eh. Kwani nani yako?
Huyu mimi ni mume wangu.
Oh.
Unavyoniambia kichaa.
Samahani dadangu, mimi kikweli namuonaga tu kwa majalalani. Pole.
Naomba uingie ndani ukabadilishe nguo, jiandae vizuri tu, twende hospitali tukapime ujauzito.
Yamenikuta mwenzenu, nimlilie